Sana harakati zako. Umeanza yani una idea na unachokifanya kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kile ambacho unakifanya ndio kimekusababishia kukutengeneza kwa hapa.
Yes.
Mapokeo haya ndio yalisababisha wewe kuweza kuachia 911.
Hapana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba Kentro tunataka tumsikie sana. Kentro ni mtu ambaye anapita kidogo. Nikaona isiwe kero sana kwa mashabiki, nikabidi niwaletee album. Ila kabla ya album niliachia EP ambayo inaitwa Love Cycle. Ile pia nao ilienda vizuri sana.
Ilienda vizuri wapi yani?
Kwenye mitandao.
Yeah. Streams zilikuwa za uhakika.
Ilikuwa fresh. Yeah.
Yeah.
Nikaja ndo nimeachia albamu hii.
Matangazo ya ambapo alikuwa anakwenda ya album nilikuwa napenda sana. Ilikuwa unaonyesha ni mtu ambaye una hasira. Ndio maana mimi nilikuwa nakusumbua mwanangu, sema hiki sema hiki kidogo kwa watu kwenye micharazo waweze kuona. Nimependa za huko unaitangaza album yako. 911 ni kitu gani hasa? Ni album ambayo ilikuwa inasema kitu gani?
911 ni albamu ambayo inazungumzia 911 ni emergency call. Inatumika sana kwenye nchi za watu, hususa dunia nzima.
Yeah, mimi wanakutana nazo kwenye movie tu. Yeah.
Sasa 911 inakuwa ina tuseme shida. Kila mtu tambua ana shida na kila mtu ana aina ya shida yake.
Yeah.
Kuna mtu ana shida ya kupewa mawazo, kuna mtu ana shida labda anaugua labda mapenzi, unajua shida labda nini, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo 911 imebeba package ya msaada mzima kwa hususa kwa binadamu ambaye anapenda mziki mzuri na uwezo kumfikia.
Kabisa.
Kwa hiyo 911 ni target kubwa sana kwenye mziki wangu, kuweka lile kitu ili kuweza kugundua nini ninachokihitaji.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.